Katika jina la Yesu. Haleluya! Ndiyo Baba. Isaya 24 na mstari ule wa 18, itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka katika shimo atanaswa na mtego. Kwa maana narudia tena, itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye na kutoka katika shimo atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Usiwe na hofu, usiwe na woga ndani yako. Bwana kuondolee hofu, na wewe ipinge hofu na woga, kwa sababu Biblia inachokisema ndivyo kilivyo. Anayekimbia hofu, woga, maanake mtu mwenye woga ndani yake na mashaka na hofu, anavyokimbia mbele yake kuna shimo, tena kuna mtego. Akiokoka kwenye kimoja, kingine kinamgoja, kinamnasa. Kusiwe na hofu na woga moyoni mwako, kuwe na ujasiri na ushujaa, kuwe na moyo wa ushujaa, vikwa moyo wa ushujaa na uhodari, kwa sababu Bwana hakutupa moyo wa uoga, hakutupatia uoga, bali ametupatia ujasiri na ushujaa. Ametupa roho ya ujasiri na ushujaa. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu. Haujapewa roho ya woga wewe, umepewa roho ya nguvu na ya uweza. Basi uwe ni mtu mwenye nguvu na roho ya ujasiri na ushujaa na roho ya upendo. Upendo ukimbiza hofu, upendo wa Mungu ukimbiza hofu ndani. Jazwa neno la Mungu ndani yako, kwa sababu halitakubali kupokea uoga, uofu. Maana hivyo navyo ni roho, uofu, hofu, uoga, mashaka, hizo ni roho za adui. Kwa hiyo vikwa roho ya upendo, roho ya uweza ambayo inatoka kwa Bwana, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, mjalie mtu huyu kuwa jasiri, shujaa katika Bwana Yesu. Asiogope, nisiogope, tusiogope, tuvikwe ujasiri, ushujaa siku zote katika jina la Yesu Kristo, ili tusimamie kweli na kukemea uovu na kukemea mabaya bila kuogopa. Watumishi, tusiwe na roho ya uoga na hofu tena, tuvikwe ujasiri, ushujaa wa kusimama kwenye kweli ya Mungu na kusema kweli hiyo wazi wazi na kukemea maovu kabisa kabisa. Bwana, tujaze watumishi wako roho ya ujasiri sana na ushujaa na roho ya upendo ambayo ni wewe mwenyewe Bwana Mungu Yesu. Tujaze hiyo, tujaze hiyo, mchaze wako, mchaze kila mmoja atembee katika huo uweza na hizo nguvu, akikutukuza na kukushangilia wewe uliye Bwana na Mwokozi, katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Endelea sasa kujaa ujasiri na ushujaa, uwe na wiki nzuri ya nguvu, ya baraka, ya kumshangilia Bwana, ya kumtukuza Yesu. Ona kufanikiwa na kushinda sana sana sana. Usirudi nyuma kwa sababu ya chochote, songa mbele. Mungu anakulinda, atakulinda, anatulinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Kama tunalindwa, kwa nini tuogope ogope? Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tumeamini kwa Yesu, Yesu anatulinda. Baba yetu wa mbinguni, asante. Tujaze neema, tusonge mbele kwa uweza wa nguvu zako katika jina la Yesu. Bwana akutunze. Mwambie Yesu na kungoja na kuhitaji na kuamini Yesu.